Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjadana fi hadha alalam wassalatu wassalam ala nabiyil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumidin, amma ba'd. Leo tutazungumzia adabu za kukaa njiani, na sio adabu, masharti. Tunazungumzia masharti ya kukaa njiani. Kukaa njiani kuna masharti, au sio kukaa tu, kufanyia biashara njiani, na wala sio kufanya biashara njiani tu, kufanyia kazi njiani. Wewe hapo ulipo unaweza kuwa ni fundi cherehani wewe. Inawezekana ushonei ndani ya chumba, unashonea nje. Inawezekana cherehani yako huwa unaitoa nje ya duka, barabarani hapo nje. Wewe hapo ulipo unawezekana ukawa ni shoe shiner wewe. Shoe shiner, unawatengenezea watu viatu. Ufanyii ndani ya chumba, unafanyia nje. Wewe hapo ulipo unaweza kuwa ni driver taxi, unapaki barabarani kusubiri abiria. Unaweza kuwa ni bodaboda. Yaani hii inatugusa watu wengi sana katika jamii ambao tunafanya shughuli zetu barabarani. Tunafanyia shughuli zetu barabarani na wako wengi. Nimetoa mfano wa shushaina, nimetoa mfano wa fundi nguo anayeshona kwa cherehani, nimetoa mfano wa bodaboda, lakini bodaboda hawezi paki ndani, unapaki barabarani. Nimetoa mfano, lakini pia madereva hamkai barabarani, lakini kazi yenu mnafanyia barabarani. Sasa kuna masharti ya kukaa na kufanyia kazi barabarani. Wa Nabii Said al-Khudri radhiallahu anhu, hadithi inayosimuliwa na sahaba Abi Saidi, babake Saidi radhiallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia maswahaba, walikuwa wamekaa maswahaba wengi, akawaambia iyyakum waljulusa bitruqati, iyyakum waljulusa bitruqati, tahadharini, tahadharini na kukaa kusikokuwa kwa kisheria majiani. Iyyakum, tahadharini, tahadharini, au komeni, komeni. Waljulusa, kukoma kukaa bila taratibu za dini, biturukati, njiani. Qalu, masahaba wakamwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, malana buddu, mbona sisi tuna lazima ya kukaa njiani? Sasa itakuwaje? Sisi tuna lazima ya kukaa njiani. Mimi ninauza minadani na wakati mwingine napanga biashara barabarani. Sisi tuna lazima kukaa barabarani, itakuwaje sasa? Ndio unatuambia tutahadhari kama njiani. Akamwambia malana abudu, hakuna kwetu sisi, ni lazima sisi tutakaa min majalisina, kukaa katika majalis, tunakaa njiani. Natahadathu fiha, huwa tunakaa tunabadilishana mawazo hapo. Na hii sio natahadathu iwe lazima tunakaa tunazungumza. Tunakaa tunafanyia biashara hapo. Genge la kahawa, ni wachache ambao wananyosha kahawa kwenye chumba, wengine wananyosha kahawa barabarani, wananyosha kahawa stendi. Na hii kusema barabarani sio lazima barabarani tu, inaweza kuwa ni stendi, inaweza kuwa ni kwenye kivuko cha feri, inaingia pia hapo. Kwa hiyo akamwambia, mbona sisi tuna ulazima wa kukaa sehemu hizo? Kwa sababu gani? Natahadathu fiha, tunakaa tunazungumza, tunabadilishana mawazo, ndipo tunapofanyia kazi zetu ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in abaitum, ikiwa hamwezi kuondoka kwa sababu mna dharura, In abaitum, ikiwa mnaona uzito kuondoka kwa sababu mna dharura, basi kaeni, lakini kwa masharti. Fatu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Kama mnaona ni kugumu kwenu kuondoka, ni lazima mkae hapo, ndipo unapofanyia kazi. Wewe ni muuza magazeti, magazeti yanauziwa nje. Yaani wako wengi watu tunaofanya kazi nje, wengi tunafanya kazi nje. Wewe ni mtu wa M-Pesa, M-Pesa zingine ziko nje, kwa ni lazima utakaa. Sasa Mtume anasema kwa sababu unakuwa na dharura huwezi kuondoka, basi fatu tariqa haqqahu, zipeni njia haki zake, haki yake. Qalu, wakasema kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama haqqu tariqi ya Rasulullah, ni haki gani hizo za njia? Ukiwa njiani unatakiwa ufanye mambo gani? Haya mambo nitakayotaja sasa ndiyo masharti ya kuwewe uweze kukaa hapo. Kama huwezi kutekeleza masharti haya, utakuwa hustahiki kukaa hapo unapokaa. Kama ni muuza magazeti nimesema, utakuwa hustahiki. Kama ni mtu ambao unaosha magari, utakuwa hustahiki kufanyia hapo. Na wengine niliwataja huko nyuma. Akasema sharti la kwanza, ghaddul basar. Ghaddul basari ni kuinamisha jicho. Sharti la kwanza, uhakikishe jicho lako umelihifadhi lisiangalie jambo lolote la haramu. Mtihani huo. Mtihani. We muuza magazeti huangalia yanayopita, si unayajua? We shushaina huangalii kweli? Ghaddul basar. Sharti la kwanza, ukitaka kukaa maeneo wanaopita watu njiani au maeneo ya vivuko, ghaddul basar, inamisha jicho lako chini. Sharti la kwanza. Wakaful adha, na uondoe kinachoweza kuwaudhi wapita njia barabarani. Wakaful adha, uziwie maudhi ya aina yoyote yanayoweza kuwakuta wapita njia. Wewe si umeamua kukaa hapo, uziwie. Sharti la pili. Lakini watu badala ya kuziwia ndio huwa wanaweka sasa maudhi. Kwa mfano anapita mwanamke, unasikia watu miluzi, unaleta maudhi. Unazungumza kwa sauti kubwa kiasi kwamba hata wapita njia wanakerwa, unaleta maudhi. Unamwaga maji barabarani, maji taka ambayo hayapaswi kuonani, unaweka maudhi. Unatakiwa uondoe maudhi. Watu wakati wanapita, wewe unaamka saa 4 saa 5 ndio watakuja kufajia sehemu yako ya kazi, wakati watu wanapita hapo sasa hivi wanakwenda makazini, wanatoka. Kwani usiamke mapema kuja kufajia? Unawatimulia watu vumbi. Sharti la pili. La tatu, waraddu salam, na kurejesha salamu. Ukikaa barabarani urejeshe salamu ya kila anayekusalimia. Usibague. Salamu ya huyu inapokea, salamu ya huyu ipokee. Pokea salamu ya mtu yote, hata akipita mtu ambaye uzungumzi naye, kwa sababu uko barabarani akusalimia, halo, mambo mzee, habari yako, jambo kaka, shikamo, salamu alaikum, unatakiwa ujibu. Hilo ni sharti la tatu. Sharti la nne, wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mambo mema. Wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mambo mema. Mambo mema unayotakiwa kuyafanya hapo, kwanza ni kutahadharisha. Kama huko mtu anakokwenda kuna tatizo, umtahadharishe, bwana, unakwenda wapi? Unakwenda usiende huko, kuna kadhaa. Lakini pia akija mtu kukuuliza, bwana, mnauliza hapa, hizi ofisi ya msajili wa majumba iko wapi?
Usimwambie wewe hujui kusoma. Atakiwa mwambie bana, ofisi baada ya jengo la tatu, ofisi ndio hii, panda hapo. Ofisi iko nyuma ya jengo hilo. Mtu kaya anataka kumwelekeze mahala, mwelekeze. Kama mtu anakwenda mahala kuna shari, kuna mbwa wakali, mwambie bwana usiende huko. Lakini pia amekuja mtu kapotea, usimpoteze, unatakiwa umuongoze kwamba ulikuwa unakwenda sehemu fulani, usimwambie hiyo sehemu hata mimi niko hapa lakini sijui. Umuelekeze. Na kumekuwa kuna mitindo mibaya siku hizi. Wako baadhi ya watu wanawaelekeza watu kwa kuwataka pesa. Utakuwa wewe hujawa na haki ya kukaa njiani. Halafu wanahyu anil munkari, na kukataza mambo mabaya. Ukikaa njiani wewe ndio uwe mtu wa kukataza mambo mabaya. Kuna watu wana tatizo. Mtu anakuja anapaki mahala, amepaki vibaya, na kuna watu wanapiga cheni. Huyu mtu badala ya kumtahadharisha kwamba uliopaki ni vibaya utapigwa cheni, anamwacha mtu anapaki, anaondoka kwenye gari, halafu yeye huyu anainua simu kuwapigia watu wa cheni. E bana, njooni hapa kwenye jamaa kapaki vibaya. Wanakuja wale wanampiga cheni, akija yule bwana kutaka nani nani, akitoa nani, na huyu anagawiwa. Wanahyu anil munkar, unatakiwa uziwie mambo mabaya. Hapo ulipokaa hapo, inawezekana kuna kijiwe cha watu wanapiga wapi wako hapo. Wewe unatakiwa utahadhari na hao watahadhari, jamani, hapa kwangu hapana bana, nendeni mbali kule. Hapo kwenye kijiwe chako hapo, isiwe pia kuna watu hapo ni mashoga hapo, ni mashoga hapo, na wewe unajua wenye kutafuta mashoga kazi yako ni kupiga simu, jamaa, kuna kidosho yuko hapa. Wako watu tumeshagundua wanafanya hivyo. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi njiani, hao mashoga hao wanaolawitiwa, wanaume wanaolawitiwa wanakwenda pale kusubiri biashara pale, na huyu mtu hapa ameshajua kwamba wanafanya biashara kadhaa na wanafahamu wenye kununua hiyo biashara, anawapigia simu. Wewe unatakiwa ukataze munkar. Kwa masharti ya kukaa barabarani yako masharti matano, na yarudia: ghadhul basar, uhakikishe jina lako, jicho lako haliangalii wanawake wanaopita pita hapo. Maana sana ni kuangalia wanawake. Wakaful adha, na uziwie maudhi. Usiwe wewe umekaa hapo ndio connection ya wala mirungi, kwamba wauza mirungi wanakuletea wewe hapo sababu wanunuaji wanakuja kwako. Kaful adha, uziwie maudhi. Halafu waraddu salam, na uwe ni mwepesi wa kurejesha salamu kwa mtu anayekusalimia. Halafu wal amru bil ma'rufi, uwe na tabia ya kuamrisha mambo mazuri. Mtoto wa shule ametoroka, amekuja mahala pako. Kuna watu wengine wanafanya kazi kwenye vijiwe vya kahawa. Watu wa shule wanakwenda hapo, hapa kuna mwembe wanakwenda kucheza hapo. Unatakiwa pia uamrishe mema, umpe nasaha mtoto, kwa nini unatoroka shule? Kwa nini uendi shule? Vitu vya namna ina viko vingi. Halafu wanahyu anil munkar, na uziwie mambo yasiyo stahiki. Isiwe wewe ndio connection ya mambo ambayo stahiki, utakuwa huna haki ya kukaa hapo na utakuwa kila siku ukikaa unapata madhambi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.